Katika kisa cha kusikitisha eneo la Kipkebe Silibwet katika kaunti ya Bomet, wamezikwa wawili hao, Lewis Chepngeno na dadake Lulu Cheruiyot, wameombolezwa kuwa watoto waliokuwa na adabu na mwelekeo mwema. Ikomol Evans aliyemwakilisha kamanda wa polisi katika eneo hilo Robinson Ndiwa amesema kuwa wako tayari kuwasikiliza wakaazi, akiongezea kuwa hatua iliyochukuliwa na jamaa ya kuwaua familia nzima na pia kujitia kitanzi haikuwa nzuri. Aidha, Abigail Cherono aliyekumbana na mauti hiyo pia atazikwa leo hii, huku mshukiwa wa tendo hilo akitarajiwa kuzikwa Jumamosi.
The brother and the rest of the family. He was a gift to this world and more special to our church. I, as the church captain, I identified him as a strong pathfinder and as appointed minister. And through the days that he was in school, he had always left a legacy of preaching the word of God.
Kifo kimetunyang'anya kijana ambaye angekuwa injinia, daktari ama rubani, lakini Mungu anajua yote.
Kind of events that surrounded the death of our son evokes a lot of emotions in our memories. It is possible that our son could have been a minister, he could have been a president, he could have been a senior government official.
Polisi wa sasa si wa vita. Kama kuna kitu kitakuwa kinakusumbua, ofisi zao ziko wazi, tafadhali karibu muzungumze na wao. Habari ambayo wamepewa kutekeleza haswa ya kushika watu wanaovunja sheria, wanawaahidi watafanya kikamilifu. Wapi makofi yao?
Naam, na tukiachana na hayo kwingine.